Mengi tafadhali kwa sisi tulioimba hii nyimbo. Haleluya. Yes, na unaona nimependa vizuri ambavyo tumeweza kushiriki na nimependa sana ambavyo kumbe wengi mnaijua. Wanafunzi, Mungu awabariki sana. Sasa baada ya nyimbo hizi tafadhali waheshimiwa, naomba mchukue nafasi, may you be seated please. Yes. Na baada ya hapa sasa tunataka tumkaribishe Mheshimiwa Lazaro Nyalandu ambaye kila mmoja anajua vile ambavyo amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha leo tunakuwepo mahali hapa. Ninajua kabisa mheshimiwa kuna wakati alipata likizo ya kufanya kazi zake na akawa anarani kwenye social media, kwenye TV station, kwenye radio na kwenye maombi kuhakikisha siku ya leo inafika nasi tunakutana mahali hapa. Tafadhali Mheshimiwa Lazaro Nyalandu, karibu mahali hapa. Makofi kwake.
Kwa minajili ya shughuli ya leo, naomba nichukue nafasi hii kabla kabisa ya kuja kumkaribisha mkuu wetu wa mkoa, ambayo itifaki ile itaongozwa na mkoa kwa maana ya kumtambulisha, niseme maneno machache. Moja, tutakuwa na dakika chache ambazo zitaongozwa na utumbuizaji au uimbaji maalum ambao umeandaliwa maalum kwa ajili ya Sadia, Wilson na Doreen. Na kutoka Jamhuri ya Watu wa Kenya si mwingine ni Mercy Masika. Wakati ule ule kutoka Tanzania atashiriki mpendwa wetu na dada yetu Angel Bernard. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa sababu wawili hawa wamejitolea kuja kufanya kazi hii kwa heshima ya siku ya leo. Naomba vile vile kipekee ni mtaje fundi mkuu wa mitambo Jedi, ambaye ni mtaalamu kutoka Dar es Salaam, aliweza kutuandalia mitambo yote ambayo tunaiona hapa. Lakini niwashukuru sana Aqua Sounds na mkurugenzi mkuu wa Aqua Sounds na kuona kwa kazi kubwa sana ulioifanya, na mziki wote wa Aqua Sounds wameutoa bure kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hafla ya leo inafanikiwa. Kipekee nimshukuru sana Asteria akishirikiana na Masanja mkandamizaji, ambao na wao wamejitolea bure kuja kuhamasisha hafla ya siku ya leo. Naomba niseme asanteni sana. Tuna kikundi maalum ambacho wanaimba pamoja wenyewe, lakini wanaimba pamoja na Mercy Masika, wanaimba pamoja na Angel Bernard, kikundi cha The Shangwe Voices kutoka katika jiji la Arusha. Naomba wapeni makofi hata kabla hawajaanza shughuli yao. Nawashukuru sana. Naomba nichukue nafasi hii, lakini sio kwa umuhimu, niwashukuru wanahabari wote wa Tanzania. Media houses zote ziko hapa, lakini mmekuwa kuanzia mwanzo wa habari hii mpaka leo. Kazi yenu si bure, na wananchi kwa sala zao na dua zao tumeona watoto wetu wanarejea. Na washukuru sana media houses zote za Tanzania. Na naomba niseme tunayo Fox News kutoka Marekani miongoni mwetu. Naomba niseme vile vile serikali ya China imetuma CCTV China kwa ajili ya kuchukua habari ya siku ya leo, pamoja na vyombo vya habari vingine vilivyopo katika social media platforms. Wote kwa ujumla wenu, naomba niwashukuru waliojitolea, naomba niwashukuru na nimkaribisha sasa MC ili tuweze kusikiliza kile kilichoandaliwa kabla ya itifaki ya taifa kuchukua nafasi yake.
Na baada ya kupata sala pamoja na dua, sasa ni wakati wa kuweza kuimba nyimbo za taifa, nyimbo ya taifa ya Tanzania na nyimbo ya taifa ya nchi ya Marekani. Na hizi nyimbo zitaongozwa na waimbaji wa nyimbo za Injili, ambapo tunaye mwanadada Angel Bernard, yeye atatuongoza kwenye nyimbo ya taifa ya Tanzania. Alafu tunaye Neema Masika atatuongoza kwenye nyimbo ya taifa ya Marekani. Tutasimama kwa heshima ya nyimbo za taifa. Tafadhali popote pale ulipo usimame, wakati Angel Bernard utatuongoza kuimba nyimbo ya taifa ya Tanzania ambayo wote tunaijua na sote tutaimba kwa pamoja. Tafadhali karibu sana Angel Bernard utuongoze.
Sasa itifaki ya wimbo wa taifa.
Uibariki Afrika, wabariki viongozi wake,
Makofi mengi kwa ajili ya nyimbo ya taifa ya Tanzania. Mabibi na mabwana, kama ambavyo tumeshiriki kuimba nyimbo hii ya taifa ya Tanzania, tushirikiane hivyo hivyo kuimba nyimbo ya taifa ya Marekani. Maana yake sasa hapa ndio kazi. Twende kwa nyimbo ya taifa ya Marekani. Na studio utatuanzishia hiyo nyimbo.
Believe with all my heart that these three children have truly been called by God to serve as an eternal memorial to their fallen classmates and to be a living legacy of faith, hope, and love to a broken world. Now, as two nations unified in this miracle, it is our sovereign duty, all of us going forward, to support and nourish the dreams of these three miracle children to their fullest fruition. We at STEM, the Siouxland Tanzania Educational Medical Ministry, have begun just that. And we invite you and the world to join us by establishing the Miracle Kids Foundation to support theirs and other worthy children's educational aspirations. As we go forth today, please remember this. We truly serve a God whose arms are never too short. With a mustard grain of faith, we can move mountains. When the Holy Spirit whispers to your heart, when Christ's words speak to your soul, when God Almighty calls you to serve, say yes. Let us all show the world the miracles that will happen when God's people just say yes.
Congressman Steve King.
Thank you, Lazaro. I am so blessed to be here today to see this glorious celebration of the return of the Tanzanian Miracle Children. And when Dr. Steve Meyer says that when God calls and asks for a miracle, just say yes. For me, sometimes when my phone rings and it says Steve Meyer on the screen, it's God calling, so I can say yes. And I was in Bosnia-Herzegovina at a reception at the U.S. Embassy, and my phone rang, and it was Steve Meyer. And so I stepped out of the noise and took the call, and he said, "You have no doubt heard about the tragedy in Tanzania." I actually hadn't, but I learned of it quickly, and I knew very quickly what my task was, and that he had already lined up the medical care in Sioux City, the medical team in Sioux City, the hospital in Sioux City, had all the pieces in place to get this all done, to bring the best medical care and the best surgery that was essential, that is available anywhere in the world. He'd lined up all of that, but didn't have visas and didn't have a medevac plane. And so I knew the visa part would be the easier part. And I called it from that embassy to the second embassy that was here in Tanzania. And I want to give credit to the name Anthony Paglia, who has worked out of the U.S. Embassy here in Tanzania for some time. He's now transferred to Canada. I emailed him a few days ago to let him know there's a very happy result here in this great country. And so he cooperated and worked very hard to turn the visas around. And that helped, I think, when I did a little name dropping and I said, Lazaro Nyalandu. Okay, then doors opened at the U.S. Embassy, and he said, we have good relationship with him. And so the credibility that came with that relationship, my friend Lazaro from years ago when Dr. Meyer introduced us. And that's a link in the miracle chain that God went to a lot of trouble to put together a long time ago. And he also put Steve Meyer and me together years ago as our pheasant hunting buddies and brothers in Christ.
And called Marilyn and me into the STEM effort on a number of occasions to help raise some funds so that the STEM effort here in Tanzania can go a little better. And now we're going to be more committed yet. But the difficulty in finding a medevac plane was much greater. And I do not even have in my head the list of all the places that I called, but I do know that I traveled from country to country, and in the end I worked through 5 different U.S. embassies and had their staff making phone calls and giving me numbers and connecting phone calls. I talked to the West Wing of the White House. We went to the Department of Defense. We went to the State Department. And we ran all of the traps, as we say, throughout all of that and didn't come back with a yes. I even called a friend, Erik Prince, in the Middle East, and he said, I have a plane sitting on a tarmac, and it's leased, so I have to ask you the full price for it. $300,000 we can medevac these 3 children to the United States. And I said, I don't think I'm ready to spend my children's inheritance in that fashion, but hold that plane. And at least we've got something to work with, and we're going to keep making phone calls. And so when Ed Morrow spoke about the conversation that Reverend Franklin Graham had, it was with me. And we set up a phone call with him. I was in Albania, and at 3:59 p.m., I dialed him, and I explained the situation here in Tanzania to him. It took about 3 minutes. He's a very quick take. And at the end of that 3 minutes, Reverend Graham said, I have a DC-8 that I can fly and bring them back to the United States. This plane. This plane. Now, I knew the $300 price tag already for the other plane, and so I said, Reverend, I don't know that I can raise the money. And he said, I said, I want to help. You don't need to. We'll take care of it. That's Samaritan's Purse. That's how quickly the decision was made, less than 5 minutes. And I said, okay, now I am going to text the contact information to Dr. Meyer so he can call you, Reverend Graham. And at the same time, I'm going to text his information to you, Reverend Graham, so you can call Dr. Meyer. And that was a little bit of a story there. But in any case, Dr. Meyer got the call from Franklin Graham that said, I've just talked to a friend who says you need some help and I want to help. And that's how this hardest part was launched. And a little over a week later, the surgery was finished. I went to visit you three in the hospital, and you had not gotten out of your rooms yet. You were still in your beds, but they got you up each in a wheelchair and rolled you down to a press conference almost as big as this one. And you answered questions, and I want to tell you all about Wilson, because they said to Wilson, what is the thing you like the best about America? Well, he'd only seen the inside of a hospital room. And so he said, he's the #1 diplomat. He said, everything. And then they said, what is your favorite food? And he said, everything. I was beginning to think he only knew one word in English. But then they said, anything else you'd like to say, Wilson? And he gave the perfect answer. Thank you. It's perfect. And so I'm of the same heart of everyone else who's spoken here today.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB, pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.